Misimu miwili mfululizo Simba wamesajili fullback wa kulia. Msimu huu tena tumeona fullback mwingine wa kulia. Naomba komenti zako kwenye hilo.
Kwa mimi naweza kukwambia hivi, ukiona hivyo kwamba aliyekuwa ni bora zaidi, na ndio maana sasa hivi natafuta changamoto nyingine zaidi ya kwenda nje na sio kitu kingine.
Shomari, angalia kamera.
Umetisha. Mimi sio mnafiki mwanangu.
Nimetosheleza.
Umetisha. Safi sana.
Rudia tena hiyo.
Unataka kutoka nje ya Tanzania au?
Kwa hiyo ina maana
Nahitaji kutoka nje ya Tanzania kwa sababu nataka kuwapa nafasi wachezaji wengine kama wakina Duchu hao waliosajiliwa ili waweze nao kuonekana, kwa sababu mimi naona Tanzania sasa imetosha.
Hauna mpinzani.
Naona imetosha kwangu mimi.
Okay, unamzungumziaje Duchu?
Duchu, mchezaji yote anayefika anayekuja Simba ni mchezaji mzuri. Na mimi namzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri na nimeona akicheza vizuri katika mechi zote na ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe navutiwa naye.
Okay,
Shomari, umeshakuwa na uzoefu wa Simba Day, pengine matamasha kama haya ya Simba Day, kama wachezaji, wewe kama mchezaji unaona yanaongeza nini kuanza kwa mwanzo wa msimu na hata mwisho wake?
Huwa yanatuleta pamoja kwa wachezaji, wanachama na mashabiki wote. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliona katika Simba Day zote. Kwa hiyo Day ni kupata ushindi ili ule umoja wetu uweze kuendelea kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Watu tarajie nini kwenye Simba Day?
Atarajie ushindi kama kawaida yetu na mpira mzuri.
hali yako iko vipi?
Mimi niko vizuri kama unavyoniona na mazoezi kama leo nimefanya na nimemaliza, niko vizuri tu.
Kwa hiyo kwenye Simba Day utakuwepo.
Simba Day kwa nini nikose? Utambulisho utanipita pale.
Ushawahi kwenda nje mara ya kwanza? Kuna tofauti gani ya kipindi kile na kipindi hichi yani, na kile ambacho kilichokurudisha nyumbani kipindi kile ushakifanyia kazi kiasi kwamba unaenda kipindi hiki unaamua tena kwenda nje?
Kipindi kile nilienda, lakini naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda ndio maana nikarudi, lakini mimi mwenyewe nilisoma ni matatizo gani niliokuwa nayo. Na sasa hivi najiona kwamba nimetosheleza kwenda kutafuta changamoto kwa watu, sio katika nchi yangu.
Ni nje ya hili bara la Afrika au ni humu humu ndani?
Yaani iwe bara la Afrika, iwe Ulaya, kokote, naona ni changamoto ambayo mimi naenda kuitafuta.
Kwa hiyo unakiri kwamba ulikuwa na mapungufu mwanzoni?
Lini?
Nakiri nilikuwa na mapungufu mwanzoni.
Unahisi alikuwa ni mapungufu gani?
Hilo ni langu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu naweza nikakwambia labda ni kwa sprint mpaka mwisho, huwezi kunielewa.
Okay, Shomari, wachezaji wapo wamesajiliwa na mmeweza kujiunga nao kwenye kikosi, wamefanya mazoezi. Kiujumla muunganiko wa wachezaji wageni unauona vipi?
Muunganiko mzuri. Kwanza mimi nawakaribisha wajue hii ni Simba. Simba ni timu ya watu na watu ndo wanaiendesha hii timu. Kwa hiyo mimi nachowaomba au sisi wenyewe tunatakiwa tuwape support ili waweze kukionyesha kitu kile ambacho wamekionyesha huko mpaka viongozi wamependezeshewa kuwasajili. Kwa